Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amekiagiza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na Tume ya Vyuo Vikuu TCU kuwarejesha wanafunzi waliofutiwa usajili. Akiongea Oktoba 22 na waandishi wa habari, amesema haiwezekani idadi hiyo ya wanafunzi wakafutiwa usajili wakati ndoto zao ilikuwa ni kujiunga na UDSM.
TCU ndio ambayo inaratibu zoezi la udahili wanafunzi wa vyuo vikuu, na kitu ambacho kinaonekana kimetokea ni kwamba katika baadhi ya programu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kimepeleka idadi ambayo ni ndogo kuliko idadi halisi ya wanafunzi ambao wanahitaji. Na kwa mujibu wa huo mfumo sasa wa TCU kwamba inapokuwa idadi imezidi kile kiwango ambacho kimewekwa kwenye mfumo, wanafunzi wote wanaondolewa. Lakini siku ya Jumamosi niliongea na mtendaji mkuu wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Kihampa, nikamwambia kwamba haiwezekani wanafunzi wanaopenda kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chaguo lao la kwanza washindwe kupata nafasi kwa ajili tu ya mambo ya kikarani kwamba mtu alikosea takwimu. Kwa hiyo nikamwambia akae na Profesa Rangisi ambaye ndio mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo zile nafasi ambazo mkuu wa chuo anampatia ahakikishe kwamba wanafunzi wote ambao walikuwa wanaondolewa warudishwe. Lakini pia niliongea na mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Mtabaji, na akanihakikishia kwamba hilo jambo litatatuliwa. Na leo saa 8 nina mkutano kwenda kuangalia utekelezaji wa maelekezo yangu, na narudia kusema kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa ndio yani kama ndoto na matamanio ya wanafunzi. Kwa hiyo haiwezekani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa mujibu wa mkuu wa chuo, mpaka Jumamosi alikuwa na nafasi takriban 3000 ambazo alikuwa hajazijaza, lakini kama kulikuwa na mvutano kidogo na Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo nilimwagiza mtu wa Tume ya Vyuo Vikuu aache urasimu, wahakikishe kwamba wamsikilize mkuu wa chuo, yeye ndo amepewa dhamana. Na kama tutakuja kuthibitisha kwamba hiyo anasema nafasi zipo wakati hazipo, hatua zitachukuliwa. Lakini hatuoni kwa nini wao ni taasisi za serikali alafu wanafanya marumbano yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo naamini mtendaji wa vyuo vikuu Profesa Kihampa alinielewa na nilimwambia kwamba Jumamosi hiyo wakeshe ili wanafunzi waweze kufunguliwa. Kwa hiyo saa 8 nitakuwa na kikao cha kuangalia utekelezaji wa maelekezo yangu.
Tangu Oktoba 21 kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuwapa wanafunzi zaidi ya 600 kufutiwa usajili.